Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
Konde Boy Mjeshi bwana, baada ya hili sakata kuwa limetokea la kwamba Linah kumlipua kwenye mitandao ya kijamii, Linah kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kusema Harmonize anamtongoza, anamsumbua kila kukicha na hamtaki.
Mm. Yep. Mm.
Anasema kwamba sikutaki, sikupendi, malaya mkubwa wewe, sijui nini nini, matusi mengi kweli ameweza kuyaongea.
Mm.
So nadhani huo ujumbe tumekwisha kukuletea. Kitu ambacho alikuwa anakisema Linah ni kwamba Harmonize anamsumbua kila kukicha, lakini ameshamkataa na Harmonize anamtaka kimapenzi, au sio?
Yep.
Sasa Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram bwana, yeye amekuja kuposti ujumbe ambao alikuwa analenga kitu kingine, lakini mashabiki wa kuhamisha kwenda kwenye kitu kingine.
Sawa.
Harmonize bwana ameposti hapa interview za watoto wadogo anafanyiwa, alafu na wale watoto wanasema unampenda msanii gani? Wanasema Harmonize, unajua zile.
Mm. Yep.
So katoto kana Harmonize manake mwenyewe ame be proud kwamba da hadi watoto wadogo wananitambua, wanaelewa, unajua zile.
Mtoto mdogo hivi unanifahamu.
Sasa yeye amekuja na kusema kwamba usishangae kuona walimwengu wakisema nimenunua huyo mtoto wa miaka 3, kama ambavyo ameshazoea kusema kwamba ananunua views. Hili liwe funzo kwako unayesoma, haijalishi watu wanaongea nini kuhusiana na wewe, usijibu wala usiumie. Anasema walisemwa Kristu na Mtume Muhammad. Anasema wewe ni nani mpaka usisemwe? Anasema shukuru Mwenyezi, kwamba shukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, wewe endelea kusonga mbele tu kama jeshi anavyofanya. Unaona bwana. Sasa baada ya jeshi kusema hivyo bwana kwamba yeye si mtu wa kujibujibu watu, yupo kimya.
Yupo kimya. Mm.
Sasa kuna watu wamekuja na kusema kwamba wewe ukikaa kimya, ukikaa kimya sisi tutakusemea, na inabidi ujibu kuhusiana na Linah, tuhuma kuhusiana na Linah anayesema wewe umemtongoza.
Mm. Na wanaokupa tuhuma hizo. Okay.
Usikae kimya, na kama ukikaa kimya wanasema mashabiki zako tutakusemea.
Tutakusemea. Okay?
Sasa huyu hapa anasema kwamba na wewe hawa wadada uwe unawatolea uvivu, sio kila kitu unakuwa unakaa kimya, watakuzoea sana.
Lakini sio kila kitu lazima ukurupuke. Yaani sio kama kila kitu ya, inabidi wakati mwingine unakuta ni ukweli na unakuja inabidi uandae cha kuongea kwamba napoenda kuleta hoja yangu iwe na mashiko.
Lakini sometimes pia inawezekana ikawa ni kweli. Kwa hiyo
Kwa hiyo sio umeambiwa hivi na unakurupuka. Unajua yule ni msanii mkubwa alafu ni msanii mkubwa na ana washikaji na viongozi ambao anafahamiana naye. Kwa hiyo ukikurupuka na ukawa unajibizana ukaendesha maneno ya mtandaoni, unajikuta unajiharibia wewe mwenyewe brand yako.
Sasa huyu hapa baada ya kusema kwamba na wewe hawa wadada uwe unawatolea uvivu, sio kila kitu wewe unakaa kimya, watakuzoea. Pia akasema kwamba eti mtu ashaona kwenye mziki kapoa, anakuja kumchafua Konde alafu yeye anakaa kimya tu. Hapana, sisi hatutakubali hicho kitu. Wasa kwamba nani huyo? Fala gani huyo? Anasema tumshughulikia dakika 0 tu. Ni nani huyo? Akasema nenda kwa Kalima Story ameshampost huko. Kwa sababu kwamba sasa huyo Linah naye kujibiwa na Harmonize, kwamba naye ni wa kujibiwa na Harmonize. Hivi jamani, mshamuona live au mnamuona tu Instagram kajifilter? Anasema kwamba umesahau ya Wolper, alikaga kimya lakini mwisho siku akachoka, mwisho siku akaongea. Sasa kwamba yani wanaboa sana, sijui wanaona sifa. Kwa sababu kwamba yani huyo Linah mimi naona anatafuta pa kufia. Kwa sababu kwamba kabisa ameona nyota imezima, sasa hivi anataka kuja kumfia Konde. Kwa sababu kwamba sana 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 yani wanakera mno, ifike mahala wampe heshima yake jamani. Anasema huyo Linah ana madudu yake mengi tu jamani, sio sawa kumtukana mtu kwenye mitandao, anafanya sio poa. Kwa sababu kwamba kumbe anasema kwamba kumbe umeona. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua kwamba ni kiki, kwa nini Linah asimfuate private? Hawana pa kuemea. Akishindwa yeye kuongea, mashabiki zake tupo tutazungumza. Unaona bwana. Umeingia saa kwamba jeshi kama jeshi, usio nakaa kimya bwana. Kwa sababu kwamba wacha waseme tu, sisi tunafanya mziki. Kwa sababu kwamba Linah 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 Linah, tafadhali sana, ogopa sana Harmonize. Kwa sababu kwamba true love. Kwa sababu kwamba fanya jambo kaka kwa huyo mtoto, uingie naye studio.
Mtoto mdogo kama huyo na wataimba nini sasa mtoto? Si bado mdogo sana huyo.
Yani.
Huyo bado sana huyo inakuwa ila kama ni wa kwako unaweza kumtumia.
Huyo kwamba anaitwa Jessica Nina miaka 25, natafuta partner wa kufanya naye biashara kwa jinsia au jinsia au jinsia yoyote. Pia natafuta rafiki mvulana kwa ajili ya long term relationship mpaka ndoa. Huyo ndo lengo lake, partner hapo wa biashara.
Okay. Hapo wewe wa biashara hamna, hana, alafu hela ni ya kwake. Kwa labda tu anachotaka ni mwanaume wa kuwa naye. No, anataka mwanaume wa kuwa naye au anatafuta followers ndugu yangu. Hao watu waaminiki hawa. Hao wanatafuta sometimes wanatafuta followers.
Unasema kwamba kama wewe ni shabiki wa Man U na unaipenda timu basi tu follow, okay. Kwa sababu kwamba habari kwamba hatari sana, hata dogo langu mimi waga na kuelewa kinyama. Sema kuna wanawake wengine wanazingua kina Lina kule. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ni upendo wa dhati kabisa, da mwenyewe nimefurahi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema kwamba kwa kweli ndo maana mimi nakupenda bure kwa sababu una akili sana Harmonize.
Konde Boy.
Siku zote wewe ni mtu wa kukaa kimya tu.
Sio kujibizana mtandaoni nini?
Hata watu wanakusema vipi.
Yeah. Sio unakuwa kila kitu lazima ukishadadie, unajua, lakini sometimes haya mambo haya ni kuvunga kama hujui kinachoendelea. Hapo ni kutumia akili kubwa. Hata hizi tuma za kina Lina, wewe jifanye kama vile sio Harmonize na yani hujui kinachoendelea, kwa sababu ukijibu tu unasema itaonekana kuna ukweli ndani yake. Unavunga kama hujui chochote kinachoendelea, maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Unasema kwamba bro, life na maneno yako ni zaidi ya darasa. Kwa hiyo hata mashehe wanasema fuata maneno yangu usifuate matendo yangu. Kwa hiyo sentensi zako wacha tu niishi nazo.
Okay? Safi sana. Usifuate matendo ya yule anayekuongoza au kama ni imamu au mchungaji, ila matendo yake yaache, chukua maneno yake anayokuambia.
Kwa Harmonize, unachukua matendo, unachukua maneno.
Msingi. Unachukua maneno yake anayokuambia, fanya hivi jamani, ukitaka kufanikiwa fanya hiki na hiki, pita njia hizi na hizi. Na usikatishwe tamaa na mtu yeyote, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa anavyotaka kuwa yeye
Huyu hapa anasema kwamba walimwengu hawaishi kuropoka kaka. Wewe fanya yako tu mwamba. Mwasa kwamba kweli kabisa brother Harmonize, unaongeaga point sana kaka. Umeingia saa kwamba anasemaje kwamba hata Zuchu wapo wanaotamani kukutukana. Kwamba hata Zuchu wapo wanaotamani kukutana nao na hatujawahi shangaa. Kwa nini tushangae kwako? Kwani wewe ni nani? Na Zuchu kwamba kwani wewe na Zuchu nani mkubwa?
kwenye game.
Umemuelewa huyu hapa hivi? Kwamba hata Zuchu wapo wanaotamani kukutana nao na hatujawahi shangaa.
Ya kwamba hata Zuchu watoto kama hao.
Okay. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema ila wewe Makonde bwana. Kwa sababu kwamba msanii anayejielewa hata Marioo hawezi kuposti huu ujinga. Anasema kwamba eti Harmonize unaga washauri kabisa. Sasa hapo amekosea nini?
Akaunti kwani anakosa nini? Si mashabiki tu watoto, kama nilipopost watu wanacheza ngoma si mara mwisho nini. Ndio hivyo alichokifanya.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.